Gonçalves kichwa chini akitafakari mpira ambao aliuzima Anton Mligo, akapiga kwa block na Shadrack Boka, kama anapiga Chama akaifinya, akatema mate chini. Look at this angle. Edmund John akaenda kumcontact kwenye mguu, Dickens akasema ni mkwaju wa penalty.
Clean, clean, clear. Ni clear penalty ndani ya box. Akili kubwa ya Clatous Chota Chama. Sibaka jasho linaonekana, Djigui Diarra yuko chini. Dakika 120 tayari zimefika, lakini anatakiwa kunyanyuka Djigui Diarra kupambana na jaribio la mkwaju wa penalty ambalo litakwenda mbele yake. Clatous Chota Chama, benchi, wachezaji wa akiba na wale ambao wametoka katika mchezo huu wamesimama. Edmund John anajilaumu, anaomba dua zote hapo. Huo mkwaju wa penalty mambo yasiende vizuri, lakini ni Clatous Chota Chama ndiye ambaye amesababisha haya. Mwamba huyo hapa ameshikilia mwenyewe mpira, ni nyota hatari, ni MVP wa ligi kuu ya Tanzania bara mwaka 2019 na 20. Ni nyota ambaye wana Simba wanamkumbuka kwenye kumbukumbu nyingi nzuri bora. Leo hii ni nafasi yake kuandika bao lake la pili dhidi ya wananchi Young Africans, klabu ambayo aliichezea zamani. Pedro Gonçalves anaangalia, ametulia. Ulipigwa mpira wa kwanza wakitaka kuclear akashindikana. Neo Maema akaachia pasi ile, Libasse K akapelekea Anthony Mligo akiwa kwenye onside, nafasi nzuri, Chama akapokea. Akili kubwa, akitaka kupiga akamwambia njoo, akacheza mguu wake wa kushoto, Chama akenda chini na inakuwa penalty, nafasi kwa Simba kuandika bao. Djigui Diarra bado yupo chini, Chama ameshikilia mpira, anamwambia wewe, tumecheza wote na kufahamu katika uwanja wa mazoezi na kufahamu namna unavyoruka, kama ambavyo Djigui Diarra anamfahamu Clatous Chota Chama, nyota mkubwa miongoni mwa nyota bora kuwahi kucheza katika kandanda ya Tanzania. Ni nyota ambaye amecheza klabu nyingi kubwa, alicheza kule Misri Al Ittihad Alexandria, alicheza kwao Nchanga Rangers, Power Dynamos, amecheza timu mbalimbali ikiwemo Zesco United mpaka nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, na sasa yuko na Simba. Alitoka amerejea tena, akatoka amerejea tena. Mbele yake ni Djigui Diarra.
Djigui Diarra yupo kwenye jaribu kubwa mbele ya Simba Sports Club. Yeye ndo ameshikilia roho za wananchi kwa maana ya Young Africans Sports Club. Yeye ndo yupo kwenye kibarua kizito. Gozi la ng'ombe anapewa Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu, Sele Gomez ndo anakabidhiwa mpira ule, ni mkwaju wa penalty. Nickson Kibabage akiomba dua, nini kitatokea hapa? Nini kitatokea hapa?
Selemani Mwalimu, ardhi ya Zanzibar inamtambua 2023-24 MVP wa ligi kuu ya Zanzibar, lakini ndo mfungaji bora mabao 20 na assist 7, goals involvement 27 akiwa na KVZ.
Mpira kwenye kidoti, big moment, big moment of the game. Huu ndo wakati muhimu zaidi. Djigui Diarra amesogea pale kwa Selemani Mwalimu, anakwenda kufanya mind game, kaambia tulieni, hii ni nafasi nzuri sasa, wacha tuone hii, nani atakuwa shujaa? Ni Sele Gomez ama Djigui Diarra? Simba wapo kwenye presha kubwa, Yanga kwenye presha kubwa. Dabi ya Kariakoo, Djigui ni mzuri kucheza mikwaju ya penalty. Selemani Mwalimu, Sele Gomez mzuri kwa mikwaju ya penalty. Acha tuone hii nafasi, Selemani!